Naam, karibu tena kwenye awamu ya pili. Tunaendelea kuzungumzia mjadala mzima wa siku ya wanawake ulimwenguni na jinsi ambavyo ulimwengu umeweza kuadhimisha. Tumeweza kuzungumzia mengi kuhusu masaibu ya wanawake, ushauri kazi za kujitokeza, tuweze kutoka katika mahoteli tuelekee kule mashinani kuweza kumsaidia mwanamke aweze kujihisi kwamba ndiyo ni mwanamke bomba na mwanamke tosha. Bi Esther Waringa, sasa tuzungumzie hili. Mwanamke akiwa mashinani amesikia taarifa nyingi zile ambazo ni siku ya wanawake ulimwenguni, lakini yeye hilo jambo akilisikia, na hata pengine kuna wengine wale ambao hawasikii, unahisi kana kwamba ule mwanamke yule ambaye ako mashinani anakuwa appreciated kwa njia gani? Angalau siku kama hii inapotendeka anakuwa na hamu, mwaka ujao siku kama hii tarehe 8 itafika lini, angalau nihisi kwamba mimi kama mwanamke nimekuwa appreciated.
Very good. Ningependa kusema ya kwamba kwanza we need to do a lot of civic education. Kwa sababu wanawake wetu pale mashinani, pale vijijini, wanaweza kuwa actually hawana habari ya kwamba kesho ni siku ya kuadhimisha siku ya wanawake duniani.
Naam.
And that should be one of the key mandates ya Wizara ya Gender and Social Services ya kuhakikisha mwanamke yeyote katika Jamhuri ya Kenya inapofika March 8th wanajijua, wanajielewa na pia wanachaguana pale mashinani, not elections but appointment of a woman who have done exemplary well, whether it is in farming, whether it is bringing up a family, whether it is educating a girl child, whether it is sokoni, ndiye mama mzuri pale sokoni pale kwa mama boga.
Naam. Naam.
Tungependa kusikia Wizara ya Gender na development agencies, na I think I will not point fingers, hata sisi PSG nafikiria going forward we shall be looking for these icons who are down there katika mashinani, wanawake ambao wanafanya kitu ya maana sana.
Naam.
Mwanzo ndio nitayarisha wa mama, yule mama amelea watoto wake vizuri kwa ile discipline, integrity.
Naam.
Yule mama ambaye amehakikisha watoto wake wameenda shule. Yule mama ambaye pale sokoni has been able to uphold discipline, integrity, PR without the women in small unique ways. At this level, like for example, being awarded like tomorrow is at the national level for delivering good governance and advisory to the government on how they should run leadership and how the political leadership must be upheld on matters of integrity in Kenya.
Naam.
You know, that one we are talking about at national level. Pia nimeshapokea ya continental level, the Distinguished African Woman Leadership Award by the UN for promoting good governance at continental level. Lakini sasa pale mashinani nani anajua yule mwanamke bomba?
Naam.
I think ni wakati umefika, na I think next March 8th International Women's Day, ningependa kuita all organizations from the UN to the Ministry of Gender to the NGOs, FBOs, CBOs doing women agenda to get us these women wenye wako pale mashinani, a good and transformative woman who has been able to do something unique to the highest attainable standards. Kwa hivyo ningependa kushirikiana na wewe ya kwamba ni wakati umefika tuangazie pale mashinani, tusiangalie tu pale juu.
Naam.
Kuna mama ambaye pale chini amefanya kilimo ambaye anafeed the whole community. Mwingine anachimba maji, the whole community wanakuja kwake
Kuteka maji.
kuteka maji.
Naam.
So those are some of the key economic, socio-economic progressive interventions that we would like to reward or give awards going forward.
Naam. Utakuwa unatunzwa na kampuni ile ambayo ni Isuzu kuhusiana na kazi njema ile ambayo umeweza kuifanya. Lakini ni kipi kile ambacho ni cha wanasema kile ambacho ni unique sana ambacho umeweza kumtendea mwanamke yule ambaye anahisi kwamba mimi napomuona Balozi Esther Waringa nasema kwamba yule ameweza kutetea haki zangu kama mwanamke?
One, tukisema projects and programs, number one, tumeweza kufanya humanitarian assistance in Kenya. We are known for that. We are known for that. Every other time simu yangu inalia, hatuna chakula. During COVID, We were known. Mtu akitaka kupatiana chakula anatupigia. Tunaenda tunapeleka chakula mashinani. So we are known for humanitarian assistance. Number two, tumejulikana sana for promoting good governance. March 15th, in one week's time, March 15th, 2024, pale All Saints Cathedral kutoka saa 2 tutakuwa na multi-agency summit ya good governance. Na hii ni kusema tumeita multi-agencies, agencies of government. The theme is "Come, let's reason together. Where are we failing or what have we managed to do best on matters governance?" Kwa hivyo tumeweza kuguza governance of our country in a very, very, very special way, away from the political arm, which has been highly been driven by political interest. Tukija kwa public service, tumeweza kuguza police force. Last year, I remembered we awarded some of the policemen and women who did exemplary well. And even this year, kabla ya mwaka uishe, tutaweza kuona who is the icon in the judiciary, who is an icon in parliament, an icon of development in the ministries of government. Bado macho yetu tunafungua tuone ni nani ambaye tunaweza tunza kwa kuwa amedeliver the public service, whether it's energy, whether it's water, whether it's health, whether it's agriculture, which minister or which ministry will have done exemplary well by the end of this year. So that's why we are calling this summit in March, so that we prepare them psychologically. What do we expect from each and every unit of government in terms of service delivery? So that's why Isuzu realized, and of course, like last year January, we did a very powerful conference on a conducive governance environment for doing business. Na ukiona kampuni kama Isuzu ni kampuni ambazo tume impact by talking to government that, look, we need to reduce the cost of energy. In that business conference, we talked about what are some of the strategic initiatives ambazo Kenya inaweza kuwa we can embrace as a country going forward to reduce the cost of doing business. We hosted business people in that summit. So, and equally, we hosted some public service officials to tell us what are some of the good practices that we can adopt to reduce the cost of manufacturing, the cost of industrialization, and the cost of energy that drives our economy, that drives companies like Isuzu. So that's why they feel probably maybe obligated to appreciate a lady who has been an in-between between them and the government. We have been a going between that, look, companies cannot manufacture with this kind of high level of cost of doing business.
Naam.
So those are some of the impacts that we've done. And still, I've told you about the bill that is at the Senate. If that affordable kitchen bill is ascended into law, we will see the zero rating of five major kitchen items: rice, unga, cooking oil, cooking gas, and of course bread. When those five items are zero rated, then we are assured that our women will go all the way smiling to the kitchen. That will be a huge impact, and maybe that's why they are calling us for this special reward. And I'm so grateful to Isuzu East Africa for nominating me as the Woman Awardee of the Year, and I'm humbled as I receive my award tomorrow. And going forward, together we can. And we are ready to be the brand ambassadors of this good governance and progressive development.
Naam, sasa tumalizie na hili.
Yes.
Na ni jambo lile ambalo limeweza kunigusa pia na kuweza kunitaka tuweze kuzungumzia.
Yes.
Tukimalizia, tumeweza kuona wanawake wengi, taarifa nyingi zimeweza kujitokeza, wanawake wengi wale ambao pengine wanajiuza kimwili katika baadhi ya miji katika taifa letu la Kenya, ingawaje pia wanaume wanafanya hivyo, japo wanawake wameweza wanaonekana wako pale, na vile vile mambo ya ukeketaji yale ambayo yamekuwa yakiendelea katika tamaduni nyingi za humu nchini na za kabila nyingi katika baadhi ya maeneo ya humu nchini. Ukiunganisha hayo mambo mawili, tukimalizia, unamshauri vipi mwanamke angalau mwanzo, ingawaje tunasherehekea siku hii ya wanawake ulimwenguni, mwanzo yeye mwenyewe aweze kujiempower, angalau anapojitokeza pale anaweza kuheshimiwa?
Ni kweli, we always say change starts with you. Kwa hivyo wanawake wetu, wacha hiyo mabadiliko, hiyo winning of an award start with you. Wanawake, ningependa kusema that we want to bring up a society where we lead as women in terms of good Moral standing of our society. Kwa sababu ukiangalia kama society ile, morals are gone. Morals are completely faded. Wanawake, tafadhali, ningependa wewe mwenyewe usimamie utu wako. Statistics imeonyeshana ya kwamba wanawake wameanza kukunywa pombe more than men. Please, our women, this International Women's Day, I plead with you, let's stop it. Let's be role models in the society. Our morality is needed in the society. Our role modelship is needed. Our guidance in the society as women is needed. So let us not be seen in bars, hanging out there and drinking. As much as we don't want even our men to be carried away and be drunkards, we want to bring a very sober society. But let us start it with women, because ukiwa mama pale umekaa kwa nyumba yako, wewe ni mlevi, bwana yako ni mlevi, watoto wako ni walevi, basi nani atabeba nyumba?
Naam.
Si wanawake? Tuanze na sisi wenyewe kubeba nyumba zetu na kukua role models kutoka kwa nyumba mpaka kwa kanisa mpaka pale kwa serikali. Hatutaki kusikia mama hata mmoja ameshikana na corruption na ufisadi.
Naam.
Kwa hivyo wanawake, as much as we are looking for these leadership positions, we must tell ourselves that we must be leaders. We must lead by examples. We must demonstrate that we qualify on matters integrity, on matters moral standing of ourselves, on matters responsibility. Let us be responsible women. Na pia ningependa kuongea na wamama. Hii ni kitu ambayo nitashughulikia nikiwa rais wa sita wa jamhuri. Watoto wetu wamejaa mitaani. Nani aliwazaa? Hawa watoto hawakutoka from the heavens like the rain. Walitoka kwa tumbo ya mama. Tafadhali wa mama, na hapa niongeze serikali, especially wizara ya gender. What are we doing towards giving a sustainable solution to remove the street families from the streets of Nairobi, of Kajiado, of Mombasa, of Nakuru? Like in the streets of Nairobi, every street you go, children begging. This must come to an end. And I pray God that He will give me the sixth administration of this country, because I can't wait to see street families out of our streets. So that's something else that must be considered this time.
Zungumzia hili la ukeketaji na jinsi ambavyo kuna wale ambao ni mama wakongwe, wale ambao wanajulikana kwamba ndio wamekuwa wakitumia wembe kuweza kufanya ukeketaji, na ni jambo lile ambalo limekuwa likiwakera Wakenya wengi, hasa wale ambao ukielekea kule mashinani wanasema mwanamke yule ambaye hajaweza kukeketwa pengine hawezi oleka. Na wale ambao wanafanya hivyo sio wanaume, ni wanawake wanafanya hivyo.
Ni wanawake.
Siku hii ambao tunaadhimisha siku ya wanawake, unawashauri vipi angalau waweze kusaza mambo kama hayo?
Ningependa kuwashauri ya kwamba Mwenyezi Mungu alisema, enendeni duniani mzae na mjae ulimwengu. Kwa hivyo wakati wewe unamharibu mama mwenzako ambaye hata kuzaa watoto inakuwa ni shida, what are you doing? Kwa hivyo tukiadhimisha hii siku ya wanawake, tungependa kuongea na wanawake ambao wanachukua wembe na wanaharibu wasichana wetu. That is what we call retrogressive cultural practices which must come to an end. Na sisi wanawake ni sisi ambao tungekuwa tunawawish our girls a good lives, a solid life, a progressive life and a life full of integrity and responsiveness. But wakati tunaenda tunaharibu maisha ya huyu msichana na kuchukua wembe na kumharibu, sijui tunafanya kwa nini, ama tunalipwa pesa mingi sana ndio tuweze kufanya hii. And the money cannot equal the life of this girl child ambayo umemharibia. By the way, FGM, what value does it add? By doing it, what value does it add to the life of that child? In fact, it victimizes that child. Wakati anafikiria yeye mwenyewe that she has been forced into FGM, yeye mwenyewe anajidharau, na wengine wao hata wawezi, they cannot even perform in the classrooms academically kwa sababu wanafikiria niliharibiwa. Hata akienda pale university, niliharibiwa. Hata akiolewa, it's a lifetime negative impact of that child. Kwa hivyo tungesema wale tunafanya FGM, tafadhali ni mzuri tutafute kazi ingine ya kufanya ndio tuweze kupatia wale wasichana wetu life as God intended it to be. Thank you.
Na tumalizie na hili kwenda mbele. Tunaweza kupatana tena mwaka ujao tarehe kama tarehe ya 8 mwezi kama huu, mwezi wa 3, siku kama hii, siku ya kuadhimisha siku ya wanawake ulimwenguni. Tumalizie katika maneno yako ya mwisho, unasema vipi?
Ningependa kusema one, heko number one kwa Umoja wa Mataifa ambao walionelea muhimu ya kwamba kila March tarehe 8 mwaka yoyote tunaweza kuwa tunashirikiana ndio tuweze kuangazia maisha ya mama. Ningependa kusema that between now and next year 8th March kuna hii maneno ambayo tungeweza kuona mwanamke akiangaziwa katika Jamhuri ya Kenya by setting up a very strategic fund that is directly impacting the lives of our women pale mashinani. Number two, tungependa kuona between now and 8th March 2025 mswada wa two-third gender rule ukipitishwa pale bunge. Between now and 2025 March, tungependa kuona Jamhuri ya Kenya ikiamka sasa kushangilia mama kuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Kenya. Sio kana kwamba mi nasimama, lakini hiyo ni jambo ambalo tutasherekea tukiwa taifa, tukiwa continent la Afrika, tuweze kuungana na Mama Suluhu, the former presidents women who have been there in Africa. Pia Kenya ikuwe positioned kama taifa ambayo imeweza kuleta mwanamke katika serikali na katika uongozi na katika urais, kiti ya urais. Kwa hivyo hiyo mambo matatu tukiangazia vizuri, na ya nne wacha niongeze, between now and March 8, 2025 tungependa kuona wasichana wengi wakiwa darasani, wakiwa wanasoma, wakiwa shule. Tukiangalia hayo tutakuwa tumetimiza malengo ya Umoja wa Mataifa ya kuwa na siku ya wamama duniani.
Asante sana. Tumekuwa naye Balozi Esther Waringa, na tunapoadhimisha siku hii ya wanawake ulimwenguni, kumbukeni kwamba hata siku ikifika wanaume ulimwenguni mweze kutuadhimisha. Mie ni Zablon Macharia, imekuwa ni furaha yangu kuwa nawe na kuweza kuzungumzia mengi yale ambayo yanayofungamana na wanawake.
Oh yes.
Nadhani umeweza kuridhika. Tupatane wiki ijayo tuweze kuzungumza mengine yale ambayo yataweza kujitokeza katika wiki hii na vile vile wikendi nzima. Kwaheri kwa sasa.
Shukran.
Asante.